Jina naitwa Jeremia Liwoko.
Niko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo
wengine hawasemi, wengine wanasema. Maana halisi ya upendo na mapenzi.
Hiyo ishara hizi utajua kwamba huyu mtu hakupendi.
Una ruhusa kwenye mwili wako.
Automatically
kwa yuko lazi kuacha anachofanya kwa wakati huo na akaondoka.
Lazima ujue kwenye uzuri na ubaya upo.
Mke wabaya, huyu kalishwa limbwata.
Jifichi.
Penda ni vyepesi sana kumsamehe.
Baada ya mwanamke kuwa msikivu.
Utasikia si umeze panado.
Sasa hapa nilipo kutoka ndo shida, basi baadaye nikitoka nitakufuata. Kipimo kile ulichopendea ndicho kipimo cha maumivu utakayopata.
Naanza kupunguza mawasiliano na wewe.
Huyu mtu ananipenda na ana nia ya kuwa na mimi. Asilimia 99.8.
Utulivu ndo unaotakiwa.
Kushika simu ya mpenzi wako bila ruhusa yake.
Yamekwisha.
Karibu kwenye chaneli yetu ya Liwoko channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Na leo tutakwenda kuzungumzia mtu ambaye unampenda lakini yeye hakupendi. Unaonyesha kila jitihada za kumpenda lakini yeye yuko mbali na wewe. Kitu cha kwanza katika mtu ambaye unampenda yeye hakupendi, cha kwanza unachotakiwa kufanya, ukubali kwamba huyu mtu kweli hakupendi. Ukishaweka hiyo kitu kwamba kweli hakupendi na umeonyesha jitihada zote na unaona kabisa mapenzi hamna, labda kuna upendo tu ule wa kawaida, mapenzi kwa hiyo lazima ukubali kwamba hakupendi. Moyo wako na akili yako na vyote ulivyo navyo, amini kwamba mtu hakupendi. Hicho usisahau, ingawa ni kigumu, lakini inabidi ukifanye kwa sababu hauna namna, huwezi kumlazimisha mtu akupende. Ni rahisi kumfanya mtu akuchukie, lakini ni vigumu kumfanya mtu akupende. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye kwa mtu huyo ambaye hakupendi, la kwanza, tayari umeshaiaminisha akili yako kwamba wewe sasa umekubali matokeo kwamba hakupendi. Jambo la pili unachotakiwa ukifanya sasa, ujitahidi kupunguza mawasiliano, kwa sababu kuyakata hutaweza. Unatakiwa uyapunguze. Kadri utakavyopunguza ndivyo utaweza kuwa naye mbali. Sawa, utakuwa naye mbali na mwisho wa picha utakaa sawa. Hilo ni jambo la pili, kwamba kupunguza. Kwa mfano, ulikuwa unamrushia vocha ukaacha, ulikuwa unaenda kumuona uendi, unapunguza. Sawa. Ulikuwa labda kila wakati unamjulia hali, umeamkaje, unaendeleaje, unapunguza. Sababu wewe unaweza ukamwambia umeamkaje, akakujibu pi kwamba poa. Yaani pi maana yake poa, wakati umeamkaje, yaani ni Kiswahili tu kirefu. Huyo mtu hakupendi. Wewe unampenda na umeonyesha jitihada nyingi. Kwa hiyo lazima kwanza upunguze ili uweze, kwa sababu kwa mara moja hutaweza. Hautaweza. Kwa hiyo cha msingi hapo wewe ni kupunguza mawasiliano naye ya namna yoyote, ya kuonana, ya kwenye simu, ya vile vitu zawadi na vitu vingine, unapunguza. Hiyo ni namba moja. Jambo la tatu, focus kwenye mambo yako. Fanya mambo yako, jikeep busy ili uweze kumsahau. Unapojikeep busy na mambo yako, mara ukafanya hivi ukafanya vile ukafanya vile, mambo yake hayakuchumi, ili angalau utamsahau na atakuja aliye sahihi kwako, huyo atakuwa sio sahihi. Hayo ni mambo matatu ambayo ukiyafata utaweza kuishinda hiyo hali, ingawa yako la nne na la tano, lakini video inayofuata nitawaletea, ila kwa haya matatu nenda kajifunze. Alafu kumbuka hili nakupa, usije ukasahau kwamba mapenzi hayatenganishwi na umbali. Mapenzi yanatenganishwa na mawasiliano. Usisahau subscribe, comment, share na kulike.